Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ala al-iman. Alhamdulillahi ala al-islam. Alhamdulillahi ala al-ihsani. Alhamdulillahi ala al-imtinani. Alhamdulillahi ala al-Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi manna alayna bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa nura minan nuri
Naam.
wa anzala nura ala turi wal baitil ma'muri fi kitabin masturi fi riqin manshuri biqadarin maqduri ala nabiyyin mahburi.
Ya salam. Ya salam. Aida.
Alhamdulillahi alladhi huwa bil'izzi madhkur wa bilfakhri mashhur wa ala sarra'i wad-dharra'i mashkur.
Ya salam.
Fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ali wa ashabihi al-kiram wa ba'd. Ndugu zangu, awali yote tumetanguliza shukurani nyingi sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Shukurani zimeambatana na maombi maalum. Maombi haya tumeyaelekeza kumuomba Allah ziada za rehema na amani ziende Madina, mahala alipolala Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nashukuru kwamba utulivu ni mzuri, ni kuombeni tu tuzidishe zaidi utulivu, kwa sababu leo ni siku muhimu sana. Binafsi ninavyoiona hii siku, naweza kusema ni bora mtu aliyekosa masiku mengine kuliko siku ya leo. Na baadaye wenyewe mtakuwa ni mashahid, kwa sababu mtashuhudilia na mtaamini kwamba haya ambayo tumeyasema hakikan tulikuwa tunamaanisha. Tusemeni insha Allah. Jirani yangu hapa ni naye Sayyid Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy. Man huwa? Nianze hapo kwanza. Tunapozungumza Sheikh Yusufu Diwani, kabla sijaingia katika kile ambacho unatarajia kusema, nataka kwanza ufahamu man huwa, ni nani. Sheikh Yusufu Diwani ni moja kati ya wanawazuoni wachache wa zama hizi katika daula yetu ya Tanzania ambao kwa hakika juhudi zao zinaonekana. Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza uwezo mkubwa sana katika kichwa cha huyu bwana mkubwa Sayyid mwana wa zuoni Sheikh Yusuf Ad-Diwani. Sheikh Yusuf Ad-Diwani hapa tunapokuwa tuko naye, hatupo na mtu mrugaruga, natumia lugha hiyo, hatupo na mtu mbabaishaji, hatupo na mtu mbugira mbugira, hatupo na mtu mjinga mjinga, bali tunaye mtu katika wana wazuoni wakubwa ambao tuna kila sababu ya kujivunia kuwa naye. Tusemeni insha Allah. Haya tunasema laisa bil fakhr, la aqulu dhalika fakhra, siyasemi hayo kwa ajili ya ufahari, bali ninasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza mambo makubwa hapa. Kwa wale msiofahamu, hivi tunavyozungumza muda huu, amepata nafasi Ya kuwa ni katika mjumbe wa kamati ya amani katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tuko naye ni mjumbe wa kamati ya amani katika mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Jamani, mtu mdogo huyo, mtu mdogo huyo.
Mwanangu,
Sheikh Yusuf Diwani
ili wewe uje umuoe mwanangu
ni mjumbe wa baraza la mashekhe
alim alam.
ulama wa mkoa wa Dar es Salaam katika baraza kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Sheikh Diwani yeye anakuwa ni katika maulama kabineti ya shekhe wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mkoa wote wa Dar es Salaam upo chini ya mashekhe hawa wakiongozwa na kiongozi wao mkuu ambaye ni muhafadh wa mkoa sahibul fakhama Sheikh Alhadi Musa Salum. Sasa haiwezekani mkoa kama Dar es Salaam katika maulama ambao wana mshauri shekhe wa mkoa na kuangalia hali ya mkoa akapewa mtu mbugira mbugira tu, haiwezekani. Ni mtu ambaye amepimwa na alhamdulillah mashekhe wote 12 13 baraza la mkoa wa Dar es Salaam wote wametakharaj, wote ni wanawazuoni wakubwa. Kwa hiyo ni kabaneti ambayo shekhe yupo katika dimbwi la maulama, akiwa naye ni mwanaulama mkubwa, mwanawazuoni mkubwa ambaye kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameweka mambo. Mkiona kama sisi tutakupendezeni tukizungumza, mkiona kama sisi tutawapendezeni tukiomba dua, mkiona tunakuvutia kwa namna moja ama nyingine wakati ambako tunaendesha huduma zetu, basi fahamu kwamba hayakuwa haya ila ni matunda yatokanayo kwa Sayyid Sheikh Yusuf Diwani. Yeye ndio ambaye ameyapandikiza haya na haya yanakuja kwenu. Kwa tuko na mtu mkubwa ambaye tuna hakika kwamba tuko maeneo salama, maeneo ambayo hayana ubabaishaji. Ni mwanazuoni, anachokizungumza ni kile ambacho kimekaa katika mizani ya kitaaluma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee shekhe wetu huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, umri wenye manufaa katika dini na dunia yake. Lakini pia Allah ajalie aitumikie kazi ya Mwenyezi Mungu na Allah azidi kumfungua zaidi ufahamu wake. Lakini nasi wote ambao tunaitikia amin, Mwenyezi Mungu atufanye kuwa waja wema, na tunamwambia Allah, ya arhamar rahimin, akhtim lana bihusni khatima, bihusni khatima ya Allah, bijahi Muhammad ya Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni khatima. Allah tunamwambia Mwenyezi Mungu kwa huruma yake atujalie mwisho uliokuwa mwema. Tunasema bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah. Semeni bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah. Twendeni bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad Allah, bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad Allah, bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah. Naona tunambembeleza Allah bihusnil khatima ya Allah. Allah tupe mwisho mwema kwa jaha ya Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ataikaa kimya ni yule ambaye anataka mwisho mbaya. Inawezekana kuna watu humu mnahitaji Mwenyezi Mungu atoe roho zenu vibaya. Kwa mtu ambaye anajua hatima ni kitu gani, hawezi akaa kimya wakati anaombwa Allah hatima iliyokuwa bora tumalize nayo. Narudia tena, wewe kaa kimya kama hauhitaji hatima. Kama wewe una imani kwamba mambo yako ni safi, umeshajua Mungu Amekupangia nini, kaa kimya. Lakini kama bado hauna imani pamoja nasi kwamba hatujui itakuwaje mwisho wetu, sema haya maneno ili Allah athibitishe mwisho uliokuwa mwema. Bihusnil khatima ya Allah, bijahi Muhammadi Allah.
Fatima ya Allah bijahi Muhammad Allah.
Allah bihusnil khatima ya Allah, bijahi Muhammadi Allah, bihusnil
Fatima ya Allah bijahi
Muhammad Allah, بحسن ختم الرسل ربيع القدر عند الله الخاتمة يا الله بجاه محمد الله به هدنا وأرشدنا وآمتنا بذكر الله بحسن الخاتمة يا الله بجاه محمد الله بحسن الخاتمة يا الله بجاه محمد يا الله بجاه محمد. Haya, tunamwambia Allah atujalie nasi tuwe na mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, Sheikh Yusuf Diwani, nimetaka nizungumze haya ili wewe uliokaa hapa chini ujue kabisa kwamba kama umewahi kwenda katika maeneo mbalimbali kuombewa dua na ukawa katika maeneo hayo, pengine ukaona hawa ni kama wale. Sheikh Diwani tuko na mtu ambaye huwezi ukapata katika baadhi ya watu maeneo ambako wanaweza kwenda, mtu ambaye ana wasifu uliokuwa mkubwa kama huu katika masala haya ya dua.
طيب.
Kwa hiyo tuna mtu wa namna gani? Tunazungumza, tuna mtu wa namna gani? Tuna mtu muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee, atuhifadhie. Tutumie nafasi hii ndugu zangu, bila kuongea zaidi. Sheikh Hamdani, Sayyid Sheikh Hamdan ametuambia tukupeni salamu zake na pia tuwaageni, tumwagie kwenu kwa sababu ameondoka juzi, ameelekea Rwanda. Sayyid Hamdani anasema wallahi, nimesikia raha sana, nimewaona Wazanzibari ni wakarimu, ni watu wazuri, na nimesikia raha, nimejihisi kama niko nyumbani Rwanda kwa maisha ya muda wote ambao nimeishi hapa. Tusemeni alhamdulillah. Mkiona mgeni kaja kwenu na ameondoka akiwa anaridhia, anasikia raha, maana yake tuna wajibu sisi kujipongeza. Tuseme alhamdulillah. Tuseme tena alhamdulillah. Taban. Lakini pia amefika kule, anasema moja katika jambo la faraja, walipokuwa kule walikuwa wako bize na barakoa kwa maana ya mitihani ya corona. Ameishi kwa raha hapa, ameenjoy kwa raha kabisa, lakini alhamdulillah amerejea pia yuko salama. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tusemeni alhamdulillah tena.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu, ama nitangulie kusema kwamba siku ya leo ndiyo ile siku ambayo tumehitimisha rasmi zoezi la Zaitul Makrila. Leo linahitimishwa rasmi. Inawezekana ukajipa moyo kwamba ndio huwa wanasema sema hivyo hivyo. Leo tunahitimisha rasmi zoezi la Zaitu al-Makrila biauni llahi alkarim, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwa hivyo, kama haujachukua makrila, kama umekaa ukisubiria kwamba itaendelea tena wiki ijayo, leo ndo siku ambayo tunahitimisha habari ya makrila. Lakini nikwambieni, watu wamepata mafanikio makubwa sana. Unaweza ukawepo wewe pengine bado haujaona, lakini naomba nikuulizeni kwanza, nakuulizeni maalum na Sheikh Musa Hadir, tadhkira hiyo, na ulizeni Ili muweze kufahamu na wengine ambao bado hawajafanikiwa tufahamu, ni sawasawa na watu ambao tupo katika foleni ya maji, kila mmoja ana ndoo yake. Maana yake atafika mmoja wetu pale mbele, atachota maji yake, baadaye ataondoka, nawe pia utasogeza ndoo yako, nawe utachota. Wakati huo nawe mwingine ambaye bado upo kwenye foleni, endelea kufanya subra, zamu yako itafika na wewe utachota maji na utaondoka. Maana yake wewe kama una makrila bado wewe haujayaona yale ambayo unayataka, tulia na uwe na imani, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuyafanya kama alivyoyafanya ya wenzetu. Tusemeni insha Allah. Nataka niwaone wale ambao wanasema makrila inaondoka leo, lakini wallahi imetusaidia, mikono juu. Wale ambao wanasema makrila imetusaidia, mikono juu. Sio kama mkono, mikono juu, sio kidole, mikono juu. Nataka tuione cameraman hii, nataka ione mikono. Wale ambao wanasema makrila imetusaidia, angalie kina baba kule kule, kina baba na wenyewe wanaonyesha. Jamani, tikiseni mkono, maana tunaagana nayo makrila bye bye. Tikisa mkono. Wale ambao makrila imewasaidia, mashallah, tusemeni mashallah. Tuseme tena mashallah. Tuseme tena mashallah. Haya haya, na wengine kwenye foleni wanyosha mkono. Wallahi ndugu zangu, mimi naomba nisimame tu. Naomba nisimame. Najua kuna baadhi ya ndugu pata salama tukashindwa kufanikiwa kutokana na uchache tu wa imani zetu na kutokuwa na subra. Basi mimi nikwambieni, kuna mtu mmoja alipiga simu anasema, hiyo makrila vipi? Mbona nimetumia sana, nimetumia ya kwanza, ya pili, sijaona kitu. Nikamwambia unasemaje, tuachane nayo? Anasema bora uachane nayo tu, bora muachane nayo na iwe ndio mwisho kabisa, kwa sababu haitusaidii. Jamani, huyu mtu mnasemaje? Anasema haina maana makrila, haiwasaidieni. Mnasemaje? Toeni sauti ili watu wasikie, mnasemaje? Sikizeni, Dr. Larson na Dr. Levin, Dr. Thomas Oxmax wanasema katika mtu kufanikiwa la kwake, kupona maradhi yake, kufanikiwa mambo yake, cha kwanza anatakiwa mambo haya mawili, awe na dini, awe na imani. Kwa hivyo unaweza ukawa ni Muislamu lakini ukawa imani yako ni dhaifu, ikawa unatumia dawa, imani yako iko chini, hauamini amini. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukupa shifa, kwa sababu dawa sio inayoponyesha. Dawa ni asbabi, anayeponyesha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishaliamini hilo, manake umempa kazi hii Allah, na unaamini kwamba Allah hajawahi kushindwa maisha yake yote. Allah katika umri wetu wote huu, katika namna ambavyo Allah alivyoweka utaratibu, yeye hashindwi na jambo lolote. Kwa maana hiyo basi hauwezi kuwa na wasiwasi. Leo makrila tunamalizana nayo. Wallahi kuna watu wataitafuta kwa tochi mchana kweupe. Yuko mama mmoja, kama yuko huyu mama leo, mimi nitamuomba kabisa asimame, kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Yuko mzee wangu mmoja alikuja juzi. Mzee kama upo, huyu mzee yeye alizungumza na nikampa nafasi ya kuingia kwenye dua, nikampa nafasi. Alizungumza makrila akasema, shekhe, hii utasema ilikuja kwa ajili yangu, imenifanyia maajabu nyumbani kwangu, kulikuwa na vituko vya ajabu. Amebakia tu anasumbuliwa na ganzi peke yake, na ganzi yenyewe inakwenda inashuka. Kama huyu mzee atakuwepo kwa siku ya leo, nitamuomba asimame. Kama atakuwepo, kama atakuwepo, nitamuomba asimame hapo baadaye, ili leo ni siku yetu ya mwisho na watu muone.
Sio watu ambao sisi tunawapanga watu. Hatuwapangi watu sisi, ni watu wenyewe wanaona matokeo hayo. Tunakuja dada mwingine anasema yeye alikuwa na mwanaye ambaye alizaa watoto mapacha. Sikiza historia hii, kama upo wewe simama, tutakuombea dua zaidi ukiwepo. Mwanaye alizaa watoto mapacha, lakini angalia mtihani wa uchawi. Usiku amelala, katika masiku hayo alikuwa amelala kifudifudi, amelalia tumbo. Ghafla anampata mtu anampaka unga katika mgongo, akasikia maumivu, unga ule kama unamchomachoma, na baadaye akaanza kuumwa mwili mzima, anaugua. Wameenda hospitali, labda ni mifupa, wapi? Wameenda hospitali, labda ni damu, wapi? Anaambiwa yuko vizuri. Wameenda kwa walimu mbalimbali, makombe na dua mbalimbali katumia, anasema wapi? Historia hii kama unanisikizia, kama upo hapa, basi nitakuomba usimame kwa ajili ya Allah kama utakuwepo. Kama hayupo, kwa sababu ni SMS ilikuja na tukazungumza naye, na katika radio mlisikia niliongea kwenye simu, si ndio jamani eh? Kama akiwepo tutamuomba afanye hivyo, na wala sio dhambi. Ni kwamba mwanaye huyu amehangaika sana sana, amesumbuka naye mahospitalini, kwa walimu, makombe, dawa mbalimbali kanywa, imeshindikana. Anasema alimchukulia makrila, na kwa mujibu wake anasema alikuwa amepata makrila mbili, akampa moja aanze kutumia kwa maelekezo ambayo tuliyatoa. Anatumia makrila hiyo, usiku wa mwanzo amelala, anaamka asubuhi, anajihisi nafuu kubwa sana, maana ilikuwa hawezi hata kukaa kitako hivi, hawezi. Mgongo unamuuma, mfano wa mtu ambaye ana athari labda ya pingili za mgongo, labda diski zina shida. Asubuhi yake anaamka kwa mara ya kwanza, ametumia makrila, anaamka asubuhi anajipata anaweza kukaa kitako, maumivu yamepungua. Anambia mama, naona kidogo makrila hii imenisaidia sana, sasa hivi nakaa kitako. Siku ya pili anasema alipolala yale maumivu yakatoka yote mwilini, yakashuka katika sehemu ya miguu kuanzia kwenye magoti kushuka chini. Akasema anaipata miguu mizito inamuuma sana, lakini huku juu yuko mzima kabisa, anahisi yuko vizuri. Mama akamwambia hiyo shifa hiyo endelea kutumia, na tuweke nia wote, na mimi nakutilia nia, tuweke nia, tumia makrila kama ambavyo inavyowezekana. Bas wakafanya hivyo. Usiku wa tatu amelala, katikati ya usiku akaamka, na ameamshwa na mwanaye alikuwa analia ili amnyonyeshe. Anaamka, amekaa hivi macho wala haoti. Ghafla anampata mtu kama kamsamia mtu, alafu anamuona aidha mama yake au mashehe, maana anasema nakuona wewe, sasa sio wewe ndo nani? Anaambiwa mshukuru Mungu makrila hiyo, mshukuru Mungu makrila hiyo ndo umepona hivyo. Anaambiwa mara tatu, mshukuru Mungu makrila hiyo ndo umepona hivyo. Anasema pale pale akasema alhamdulillah. Anaamka asubuhi, anamwambia mama, siumwi chochote, sina maumivu yoyote, si miguu, si kichwa, hata jino wala unywele hauniumi, niko vizuri kabisa, alhamdulillah. Hii ni makrila. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme wote la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Hebu niambie, mtu kama huyu ambaye amehangaika mateso kama haya, kumbuka ashaenda sana mahospitalini, kumbuka ametumia dawa nyingi sana, kumbuka amehudhuria visomo vya dua vingi sana, Amekunywa makombe mengi sana, lakini bado hali yake haikutengamaa. Makrila ndiyo imekuja kufanya na yeye aweze kusimama tena, maana alikuwa sio kusimama, kukaa chini alikuwa hawezi. Wallahi huyu mama kama atakuwepo tutamuomba asimame. Akiwa hayupo tutakuwa tumemsame, maana shughuli ni nyingi, lakini kama yupo asimame, na kusema kwake atakuwa ni sehemu ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea. Leo tunahitimisha. Halafu mtu kama huyu apatikane mtu anasema Makrila haina mpango wote, haina lolote. Mtu hawezi kuelewa ndugu zangu, kwa sababu alikuwa na hali ngumu huyu. Leo Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi. Mimi nikuombe kwa wakati huu, tulia kimya, unisikilize, kuna kitu nakielekeza, kwa sababu Makrila leo tunaachana nayo. Wale ambao hamjapata ndio basi hamjapata. Wiki yetu kuanzia kesho Ijumaa tatu, habari ya Makrila ndio imeishia hivyo. Lakini kinapotoka kitu bora huja kitu bora zaidi kuliko kilichopita. Hii ndiyo kanuni yetu. Kanuni yetu, mnapoona Makrila ilikuwa ni bora na imewasaidia watu sana, basi amini kwamba inapoondoka Makrila kuna kuja jambo bora zaidi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo nataka nikupeni siri leo, na kuibieni siri, alafu baadaye kwenye radio nitasikia mapana yake. Tulieni tuli kabisa, nikuibieni siri hii. Mama vipi? Anauma? Haya, nikuibieni siri. Kuanzia kesho tutakuwa ndani ya wiki inaitwa Usbu'ul Murji'at. Tuseme Usbu'u Murji'at. Usbu'u Murji'at. Usbu' maana yake ni wiki. Ni wiki. Wiki ya nini? Ya murji'at. Tunaposema murji'ati tuna maana gani? Ndio maana nikasema kuweni makini hapa, msije mkaondoka hapa alafu mkaanza kuuliza ndio nini eh? Tulieni mnisikize vizuri. Usbu'ul murji'at tuna maana gani? Maana yake ni wiki moja muhimu sana, ni wiki yenye umuhimu mkubwa sana, ni wiki yenye kheri kubwa sana, ni wiki ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu anakwenda kuyafanya mambo makubwa kwa waja wake. Tusemeni insha Allah. Usbu'ul murji'a ni wiki gani ndugu zangu? Ili mimi na wewe tuweze kukaa tukifahamu kwamba tupo katika wiki moja muito importante, ni muhimu sana sana sana. Tunaanza kesho. Wareno wanasema kesho ni segunda feira, alafu kuna terça feira, kuna quarta feira, quinta feira, sexta feira na sábado na domingo. Segunda feira maana yake ni Jumatatu. Leo tupo kwenye domingo, Jumapili. Sasa basi, kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaianza usbu'ul murji'a, na haikuandaliwa usbu'ul murji'a lu'uban, haikuandaliwa hii wiki kwa mchezo mchezo, haikuandaliwa hii wiki kwa maskhara maskhara. Ni wiki imeandaliwa kitaaluma, kwa utaalamu mzuri, utaalamu wa kina kabisa, ili kuona nini kinakwenda kutokea huko mbele kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika usbu'ul murji'a kuna mambo gani ambayo wewe utayapata? Na kuja kueleza Sayyidi hapa Maulaya Sheikh Diwani ndio ambaye atakuja kudadavua, kuchambua kwa kina, lakini mimi nakugusia gusia machache tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kusahau leo tuna dua nzito, dua ya Abu Dujana tunakwenda kuikamilisha leo, na watu wanakwenda kupata zile karatasi zao za dua ya Abu Dujana, ambako ni muito importante, ni muhimu sana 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 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usbu'ul Murji'a, wiki hii ambayo tunaianza kesho ina mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tumefahamu ya kwamba wako watu baadhi yetu hatufanikiwi matatizo tuliokuwa nayo kutokana na kutokupatiwa katika zile password zetu maalum ili kuweza kufungua mambo yetu kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka system yake. Kuna watu leo anahangaika, anakunywa dawa, anahudhuria dua, anakunywa makombe mbalimbali, lakini wallahi kila wanapohudhuria watu watano watafanikiwa watu wanne, yeye anakuwa bado anasimuliwa tu, bana mimi alhamdulillah, mimi mbona sifanikiwi? Jamani, hao hawapo. Wanapona wenzako, wewe unakuwa bado umebakia pale pale. Wanafanikiwa wenzio, unasikia watu wanahadithia, wewe bado uko pale pale. Shida kubwa ni nini? Sheikh Diwani hapa atakuja kuchambua katika engo hii, semeni inshallah. Lakini ndani ya usbu al-murji'a kutakuwa na dawa maalum. Hapa mnielewe vizuri, dawa maalum. Hiyo dawa wallahi Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Inatokana na mti unaitwa balsam, shajaratu balsam, balsami, shajaratu balsami. Balsam ni mti wa namna gani? Asili yake ni nini? Wapi? Ni mti una maajabu na mtayasikia hapa, tusemeni inshallah. Balsam, wewe ambaye pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakujalia shifa kwa namna moja au nyingine, au haujakamilisha yale ambayo unatamani yawe, balsam inakuja na mambo ya ajabu. Kwanza katika maajabu ya mti ni mulawana, ni mti ambao dunia imeshangazwa pale ilipoona ni mti mmoja lakini una rangi mbalimbali, rangi tofauti tofauti, takriban 7 wa ila madhalika. Ni mti mmoja lakini hapa rangi fulani, hapa rangi fulani, hapa rangi fulani, hapa rangi fulani, mti mmoja huu. Na katika maajabu, kwenye kila rangi fulani ina kazi yake, ina watu wake. Haya ndo maajabu ya shajaratu albalsam. Sheikh Diwani akija kuzungumza atachambua vizuri, mjue balsam ni mti wa namna gani. Semeni inshallah. Huo mti ni mulawan, na huo mti haukuchaguliwa bure bure. Balsam umechaguliwa kutokana ndo mti ambao unakwenda sambamba na password za watu. Mfano, kuna mtu password yake inamuonesha kwamba mafanikio yake katika mti wa balsam anatakiwa apate kwenye rangi fulani, ambao ule mti ulivyo una sehemu fulani rangi yake nyingine, sehemu fulani rangi nyingine. Kwa hiyo password yako inakuelekeza katika mti huo, balsam hiyo wewe upate utumie ili ufanikiwe katika kala gani, katika sehemu ya dawa ya mti huo. Wallahi ni maajab, ni maajab kabisa, ni ajab thumma ajab. Balsam tutashuhudia maajabu yake. Sheikh Diwani atakapoanza kuchambua ndio tutajua kama kweli balsam ni mti wa namna gani, tutajua kwamba wapi asili yake, lakini pia unaweza kufanya mangapi katika miili yetu. Ni mti wa namna gani ambako ndio tunatarajia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala watu waje waone Allah amewekeza nini katika miti yake? Allah amewekeza nini katika hii balsam, ili tuweze kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia jambo gani. Ni mulawan, wanasema wenyewe wataalamu. Hii ni mti mmoja ambao Allah ameupa rangi tofauti tofauti. Hapa utaona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Balsam katika wiki ya Usbuu al-Murji'a, nini ambacho kinakwenda kufanyika ndugu zangu? Wiki ya Usbuu al-Murji'a itakuwa ina kazi ifuatayo. Jambo la kwanza, ndio wiki ambayo itaendeshwa kwa taratibu za kitaalamu kufuatilia password ya mtu mmoja mmoja, sehemu ya shifaa yake katika balsam ni mahala gani na nini afanye, na wakati wa kuitumia hii balsam katika maajabu yake ina arba'u jihat, yani inakwenda katika jiha nne, sehemu nne: sharqa, gharba, junub na suhaili. Yani kuna wakati ukitumia lazima uelekee gharban, magharibi, kuna wakati ukitumia lazima uelekee sharqan, mashariki. Inabadilika hivyo kutokana na matumizi yake, na huu ndio maajabu ambayo dunia imeshuhudia, maajabu ya mti huu wa balsam. Una maajabu makubwa wallahi. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuwezesha akaipata hii balsam katika wiki ya Usbuu al-Murji'a atafanikiwa mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo, naomba unisikilize. Hii itawasaidia watu wangapi na watu wenye mambo gani? Naomba unisikilize vizuri. Usbuu al-Murji'a, wiki maalum hiyo inafanya kazi ya kurejesha, inarejesha chochote kilichotoka kwako ambacho wewe ulikuwa unakitamani lakini ni mafqud, kimeondoka. Mfano, kuna mtu humu amedhulumiwa haki yake, kuna mtu amedhulumiwa na aliyedhulumu anajitapa, anasema utanifanya nini wewe, nenda popote, fanya lolote. Wallahi, kama wewe ni miongoni mwa hao ambao uliodhulumiwa, fahamu kwamba Usbuu al-Murji'a ina maajabu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda kurejeshewa haki yako kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innahu ala raj'ihi laqadir. Jamani, tuseme wote innahu ala raj'ihi laqadir. Tena innahu ala raj'ihi laqadir. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuyarejesha, na yeye Allah anaweza kurejesha yote ambayo yametutoka kwetu sisi. Nitazungumza mambo mengi ambayo yapo kwako wewe, na wewe utakuwa ni shahidi. Kama wewe ulikuwa umekuwa na haki yako, haki yako ikadhulumiwa, basi kupitia wiki hii ya Usbuu al-Murji'a Allah atakurejeshea haki yako bila kuamini. Wallahi nakwambia, mashkof biauni llahi alkarim, kwa uwezo wake Allah, Allah atakurejeshea wewe ambaye uliodhulumiwa. Na imani humu kuna watu wamedhulumiwa, mpo. Usbuu al-Murji'a itafanya kazi kwa wale watu ambao wao wana bahati mbaya, wanapokopesha hawalipwi. Kuna watu ambao wallahi nakwambieni, akija mwenzio kuwazima, ukimwazima ukimdai tayari ni uhasama. Kuna mtu anafanya biashara, ni azima hichi, unamkopesha tayari ni mtihani. Wako watu wana mtihani huo. Katika Usbuu al-Murji'a, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda kuondokewa na shida hiyo, na kama unadai, wallahi jiandae kulipwa kwa uwezo wa Allah, lakini ukilipwa usitusahau. Wangapi ambao mnadai madeni yenu? Mikono juu. Ambao mnadai, mikono juu. Tushike mikono inshallah. Wangapi ambao mmedhulumiwa haki zenu? Haya, shusheni. Wangapi ambao mmekimbiwa na waume zenu, wamekimbia?
Nyosha mkono. We nyosha, usione haya jamani, tupo kwenye umekimbiwa na mume. Wangapi wamekimbiwa? Hampo eh? Mimi nataka nifanye dua hapa sasa hivi niwaambie Allah, Allah afanye majambo. Kama hampo basi mnaokopa eh? Innahu ala rajihi laqadir. Allah amesema ipo hao. Tuseme la ilaha illa Allah. Bas usbu'ul murji'a ni muhimu sana kwenu, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Allah akipenda, wallahi tunatamani wewe utamuona tena mumeo akija akiwa na mapenzi ya hali ya juu. Semeni inshallah. Lakini sharti huo unampenda. Jamani, nyinyi ambao mliokimbiwa, mnampenda mume wenu? Mnawapenda waume zenu? Kwa sababu akirejea, arejea akiwa tayari tauan sam'an dhalilan muti'an, anakuja akiwa tayari ni msikivu na maisha yaendelea katika hali ya raha. Sharti lazima uwe unampenda ili usimtapelie. Naam, usbu'ul murji'a, kuna wanaume ambao wamekimbiwa na wao wamekimbiwa na wake zao. Jamani, hampo? Huyu hapo, huyu alikimbiwa huyu. Jamani, kama mwingine upo huko tujuane, tulokimbiwa. Tulokimbiwa kama mpo tujuane. Sio dhambi ukimbiwa, inawezekana pengine mkorofi ni mkeo, sio wewe. Haya, wale ambao walokimbiwa, wallahi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, murji'a, kama utafatisha utaratibu ambao tutakueleza, Mwenyezi Mungu anakwenda kufanya mambo mazuri kabisa, mkeo anarejea. Billahi alkarim. Tunaendelea murji'a. Kuna mtu ambaye zamani alikuwa ana bahati yake nzuri sana, alikuwa akiuza mashallah, akipita mahala wanasema watu mashallah. Leo akiuza akitoki, akipita hata kusema salamu aleikum hampati. Maana yake tayari ile istibaha yako, bahati yako, nyota yako imekwisha haribiwa na watu wabaya. Tuseme la ilaha illa Allah. Almurji'a itafanya makubwa. Naomba nisieleze sana, Sheikh Diwani atapanda nayo hapo zaidi kwa kina. Lakini katika maajabu ya usbu al-murji'a itakwenda katika wiki 4. Wiki ngapi? 4. Na wakati huo itakuwa ni kila Jumapili kwa hizi siku, kwa hizi wiki 4 hizi ni kila Jumapili. Hii Jumapili inayofuata tutaanza nayo hapo. Na kila wiki murji'a inaelekeza kwa password yako wewe. Sheikh Diwani ataieleza password inakuwaje. Sheikh atupe habari ya balsam. Balsam ni nini? Balsam ni kitu gani? Ubora wake, thamani yake ndani ya wiki ya nini? Usbu'u al-murji'a. Usbu'u al-murji'a. Zaidi na zaidi ni kusikiliza kipindi sasa kuanzia kesho usiku, Chuchu FM 90.9, Chuchu FM saa 2:30 usiku kuanzia kesho tutaanza kuchambua masomo yake ili muifahamu vyema balsam ina namna gani. Inshallah wakati huu naomba nichukue nafasi.